Ninaitwa Beni Matias Majata, jina la kazi naitwa MC Manyunyu, aka ni mgogo wa kwanza kunywa uji wenye sukari kutoka Dodoma. Namshukuru Mungu sana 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 kwa kazi ambayo ameweza kunipa ya kuongoza matukio mbalimbali. Matukio nayoongoza mimi ni ya itifaki pamoja na burudani. Siku hii ya leo imempendeza Mungu kama ilivyokuwa siku ya Jumamosi kama sikosei mwaka jana, tulikwenda pale Bwigili shule ya wasioona. Pale tulipeleka miradi ya ng'ombe pamoja na mradi wa ufugaji wa kuku wa nyama na mayai. Tarehe hiyo hiyo ya tarehe 14 siku ya wapendanao kama leo, tupo hapa Safina Homes. Kwa kweli napenda kumshukuru sana Mungu kwa siku hii ya leo kushirikiana na nyinyi hapa kwenye hichi kituo. Wanafunzi, hongereni sana. Lakini mwaka mpya tulikuja hapa mimi pamoja na timu yangu. Kwa kweli timu hii naipenda sana. Na kipekee amekuwa mwongozaji mzuri sana Dr. Ken ambaye ni mratibu wa matukio yote matatu. Kwa maana kama alivyosema kwamba toka nilipopata tuzo ya mshereheshaji bora ndo maono haya yakaanza ya kusaidia watu wenye mahitaji mbalimbali. Yeye ndo amekuwa mratibu kwenye haya matukio yote mpaka siku hii ya leo. Kwa hiyo ninamshukuru sana na tumekuwa bega kwa bega. Ndugu zangu, mimi niseme kwamba hatutoi kwa sababu tunavyo, tunatoa kwa sababu tunahitaji neema. Na wakati mwingine watu wanashindwa kuelewa kwamba ninapotoa ninakuwa kama napungukiwa. Ukitoa Mtanzania mwenzangu haupungukiwi, isipokuwa unakwenda kwenye neno la Mungu linalosema kwamba ni jaribuni kwenye matoleo mbalimbali. Ninawashukuru wadau wote ambao tumeweza kushirikiana kwenye matukio yote. Sitoweza kuwataja, ni wengi mno. Lakini taje tu mmoja, Mama Pangea, Pangea Food Point, tumekuwa nao bega kwa bega sana. Pia niwashukuru sana Imarisha, boresha maisha yako. Alafu pia nipende kumshukuru ndugu yangu mmoja, yeye anaitwa Bahati Musa Mkunya. Huyu ni mdogo wangu. Kwa kweli amekuwa anapenda sana kusapoti na tumekuwa naye bega kwa bega, na hapa sasa hivi alikuwa yuko live pamoja na sisi akiwa huko huko nchi za nje. Niseme tu kwamba tuko naye pamoja na tuko na wewe brother. Mungu akubariki sana. Asanteni sana Safina, asanteni sana uongozi wote. Mungu awabariki wanafunzi. Ninaomba nendeni sasa mkasome. Mungu akitujalia tutakuja tena. Asanteni sana.
Siku ya leo kwa kweli kuja hapa katika kituo chenu cha Safina. Tarehe 1 tulikuwepo, si ndio? Tuliguswa sana na mahitaji yenu, tukaamua kuwaletea zawadi. Zawadi yetu sio kubwa, ni ndogo, lakini tuna imani kwamba kwa hichi kidogo kitawasaidia, si eti eh? Na siku nyingine tutakuja tena kwa ajili ya kuwaletea zawadi nyingine. Pale Mungu anapotubariki na sisi tunaamua kuja kutoa ili kiwasaidie katika mahitaji yenu. Tunajua kwamba hatuwezi kumaliza mahitaji yenu yote, lakini kwa upendo ambao tumeguswa siku ya leo, si tunajua leo ni siku gani? Leo ni siku ya wapendanao. Sisi hatukutaka kwenda huko, lakini tumeamua kuja kukaa na nyinyi na kuwaletea zawadi. Inamaanisha kwamba sisi tunawapenda nyinyi zaidi. Mungu awabariki na tuzidi kuombeana, na siku nyingine tena tutakuja.
Sisi hapa tumekuja ni Manyunyu Foundation pamoja na marafiki zake, na kama unavyofahamu leo ni tarehe 14 ya mwezi Februari, ya almaarufu sana siku ya Valentine ama wapendanao, siku ya wapendanao. Na sisi katika kuiadhimisha hii siku tuliamua kufika hapa. Tuko kwenye kituo kinaitwa Safina SN Homes, ambacho hiki kituo kina hodhi wa watoto walio katika changamoto mbalimbali. Wako watoto yatima, lakini wako watoto ambao wanaishi katika mazingira tofauti tofauti, lakini wana uhitaji. Na bahati nzuri sana ni kwamba moja kati ya sifa nzuri ya kituo hiki ni kwamba kituo hiki kinahakikisha watoto walioko hapa wanasoma. Wote hawa wanaowaona hapa nyuma yangu wako darasani, ni wanafunzi wa level za shule ya msingi lakini pia na sekondari. Nimeambiwa hapa kuna watu wako mpaka kidato cha 4 na kuna darasa la kwanza mpaka la 7. Kwa hiyo katika kuadhimisha siku hii ya wapendanao, na niweke tu rekodi sawa, ni kwamba tarehe mosi ya mwezi wa kwanza kwa maana ya mwaka mpya, sisi tulifika tena hapa na tulikuja kula na kunywa na watoto hapa. Na siku hiyo nakumbuka tulikuwa na watoto zaidi ya hao mnaowaona, tulikula nao tukanywa nao, lakini katika kuzungumza nao wakatuambia kwamba watoto wana changamoto ya sare za shule pamoja na vifaa vya darasani. Basi sisi tukaamua kulichukua hilo kama Manyunyu Foundation kwa kushirikiana na marafiki wadau na wabia mbalimbali, tukaamua kuanza kukusanya uniform hivyo, na kama mnavyoona Mungu tunamshukuru ametuwezesha, tulifanikiwa kupata hizo uniform zaidi ya 50 hapa, sare kwa maana ya shati na kaptula, lakini tumekuja na madaftari hapa kama mlivyoona, tunazo kalamu. Kwa hiyo kwa kiwango hiki cha zaidi ya vifaa 50 kwa maana ya sare hizi 50 na madaftari mengi tu ambayo tumekuja nayo hapa, tunaamini kabisa kwamba watoto hawa yatawasaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kuendelea na masomo yao. Kama ambavyo Mheshimiwa Rais anasisitiza kwamba watoto wasome elimu bure, lakini sisi kama wadau wa bia tunayo fursa ya kutoa kila ambacho tunadhani kinaweza kikawezesha hawa watoto wawe katika ufanisi mzuri wa kufanya masomo yao. Uniform kama hivi tumeleta, unaona hapa ni watoto wa mfano tu, lakini bado ziko nyingi ambazo kwa mujibu wa taratibu za viongozi wa kituo hiki watazigawa kwa watoto ambao pengine sasa hivi hawako hapa, lakini wao wana taratibu zao. Hawa waliovaa ni kwa ajili ya mfano tu. Na kwa mantiki sisi tukasema kwamba Valentine hii sisi tuje tuisherehekee kwa namna ya kuonyesha upendo kwa kugusa mahitaji ya watoto wetu hawa. Umeona kama hivi tumeambatana na wadau hapa, na kwa kipekee kabisa tunashukuru wote ambao wameambatana na sisi, lakini wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kufanikisha mahitaji haya. Tunashukuru sana kiwemo mkurugenzi wetu wa Pangea Food Point hapa, kasaidia kwa kiwango kikubwa, kwa muda mrefu tumekuwa naye na hata siku ya mwaka mpya tulikuwa naye, na leo amefanya vitu vikubwa sana kwa ajili ya watoto hawa. Na niweke tu sawa kwamba siku ya kwanza tulivyokuja hapa, hii timu ambayo tumeambatana nao hapa ni miongoni mwa timu ambayo waliguswa sana na namna ambavyo watoto wanaishi hapa, lakini namna ambavyo watoto wametoka katika mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio maana unaona tumeendelea kuwa nao, tunapokuwa tunaibua jambo wanakuwa pamoja na sisi. Kwa kipekee sana tumshukuru muasisi wa kampeni hii MC Manyunyu, mshindi wa tuzo ya MC bora kanda ya kati, ambaye kwa kweli yeye ndiye hasa mbeba maono. Sisi wengine tumekuja kumsaidia kuwezesha kile ambacho yeye amekibeba. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunamshukuru kwa sababu alianzisha maono haya na akatushirikisha. Aliona umuhimu wa sisi kuwepo kwamba tunaweza tukamsaidia, lakini kadri tulivyoendelea tumezidi kugusa watu wengi, lakini pia tumezidi kupata uwakilishi wa watu au uungwaji wa mkono wa watu wengine mbalimbali.
Nasema kwa ukweli, ninasikia kusisimka jinsi ambavyo watoto wamependeza na wanafurahi, na mimi pia nina furaha. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu Manyunyu Foundation pamoja na marafiki zako wote. Mungu awabariki sana. Kwa niaba ya Safina Street Network, leo tuna mwingine ambaye siku ile hamkumuona, kaka yetu pale nyuma anaitwa Tila, naye ni kiungo kikubwa katika huduma hii, anaishi na vijana. Yaani maneno, unajua maneno ya shukrani mara nyingi ndio maana unaona watu wengine huwa wanaishia kulia, mwingine afanya, yani huwa maneno hayatoshi kuelezea shukrani unapoguswa, ila tu mimi napenda kuwashukuru sana. Asanteni sana. Kama mimi ninavyosema kila siku, Mungu awabariki na muendelee na moyo huu huu, si kwetu tu kama hivyo ambavyo umetuelezea habari ya Bwigiri na maeneo mengine kote huko. Biblia inavyosema, kwa imani yangu, taabu yenu si bure katika Bwana. Mtalipwa msipozimia moyo, msichoke kutenda mema. Na mimi nawaombea kabisa, Mungu awabariki. Mimi ninafahamu siri ya utoaji, ninaielewa.
Wakati Mungu ameniita kufanya huduma hii ya watoto, kabla sijafika Safina, nilikuwa sina mtu anayenifahamu, lakini nilisema namtoa kwa namna gani? Lakini Mungu alisema na mimi, utatoa kile ulicho nacho. Nina vijana ambao mimi nilianza kuwasaidia shilingi 100 ya peni, 200 unamsaidia mama mjane kununua mboga, na Mungu baadaye akainua watu wakawa wanafahamu nafanya kitu gani, wakawa wanatusaidia, na baadaye na Safina wakaniona kwamba una moyo, njoo tufanye kazi pamoja. Na kwa kupitia Safina ni watu wamenifahamu, kama hivi Manyunyu Foundation wamenijua leo, mnafurahi sasa, mama uje hapa tunafurahi kukuona. Yote haya ni baraka za Mungu, amenitendea mema, ananipa afya njema. Mtoto wangu alipata msaada akatibiwa ugonjwa wa moyo. Paka kuna watu paka leo huwa wanajiuliza hivi, ulifanyaje? Sikufanya chochote, mi najua tu ni malipo Mungu anayonipa, baraka zake kwa utendaji. Ninaamini na nyinyi Mungu atagusa maisha yenu kwa njia ambayo wewe hutaweza kuelezea hata siku moja. Atabariki familia zenu, watoto wenu watakumbukwa.